Kufanya majukumu yake kwa uhuru na kutenda haki. Miswada iliyowasilishwa bungeni, ndugu wa Tanzania, haikuzingatia kabisa mapendekezo haya ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imeendesha chaguzi mbalimbali nchini na kujidhihirishia wenyewe udhaifu wao. Ndugu wa Tanzania, kutokana na uchambuzi wa kina na tathmini ya kikao cha kamati kuu, imeazimia mambo yafuatayo. Miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba mwaka 2023 iondolewe bungeni na badala yake yafanyike mambo yafuatayo. Moja, serikali iwasilishe muswada bungeni wa kukwamua mchakato wa katiba mpya pamoja na mwelekeo, yani roadmap, kwa kila hatua mpaka ipatikane katiba mpya itakayopatikana kwa kuzingatia mwafaka wa kitaifa. Pili, serikali iwasilishe bungeni muswada wa kufanya marekebisho ya mpito, minimum reforms, ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ili uchaguzi uwe huru na haki baada ya kuondoa mapungufu ya kikatiba yaliyopo sasa, kwa sababu sheria zinatungwa kwa mujibu wa katiba ambayo kwa sasa ina mapungufu mengi ambayo yanaathiri sheria zinazokwenda kutungwa. Tatu, kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali iwasilishe muswada ambapo pamoja na mambo mengine ya uchaguzi huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipewe mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na sio kusimamiwa na TAMISEMI kwa kanuni ambazo zinatungwa na waziri. Muswada wa marekebisho ya sheria za vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa kama ilivyorekebishwa mwaka 2019 na sheria ya gharama za uchaguzi uondolewe kwa sababu hautatui changamoto zilizopo. Aidha, muswada haujazingatia amri na maelekezo ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambapo baadhi ya vifungu iliamriwa kwamba vinakiuka mkataba wenyewe wa Afrika ya Mashariki. Miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba 2023 iondolewe na kuandikwa upya kwa mujibu wa marekebisho ya mpito ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 yatakayofanyika kama ilivyopendekezwa awali. Ndugu waandishi wa habari, kwenye hili nisisitize, mnatambua kwamba Dodoma kuna bunge, lakini kimsingi ni bunge la chama kimoja. Wale wale wanaoharamisha uchaguzi na mifumo yetu ya haki, eti ndo hao hao wakatutungie wao sheria wanavyotaka wao. Kwa sababu tumesha criminalize mfumo wetu wa uchaguzi, legitimacy ya bunge lililoko Dodoma kufanya marekebisho ambayo yatatenda haki kwa makundi yote ni uwezekano ni kidogo sana. Kwa hiyo sisi wa CHADEMA tunaamini kwamba kama serikali ingekuwa na nia ya kufanya mabadiliko ya kweli, hata maoni yaliyokusanywa kwenye makundi mbalimbali kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili yangetosha kutafuta muafaka wa kitaifa. Mtakumbuka vile vile katibu mkuu wa chama aliongoza jopo la chama lililowasilisha maoni na msimamo wa chama mbele ya kamati ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala. Katibu mkuu wetu alifanya hivyo, ila alikataliwa kusoma mbele ya kamati maoni yetu ya jumla kuhusu miswada hiyo na kutakiwa kusoma uchambuzi wa vifungu kwa vifungu, jambo ambalo linaonyesha kuwa tayari kamati imeshafanya uamuzi na ndio maana haitaki kusikiliza maoni ambayo yako nje ya vifungu husika vya muswada. Ndugu wa Tanzania wenzangu, miswada kama ilivyo ni aibu na fedhea kwa nchi yetu. Ni ubakaji wa wazi wa demokrasia. Miswada hii iliyopelekwa bungeni na namna serikali inavyotaka kufanya urembo kwenye mifumo ya uchaguzi badala ya kuboresha na kuleta mwafaka wa kitaifa ni matusi kwa taifa letu. Mtakumbuka ndugu wanahabari, huko nyuma mimi na chama chetu tulisema never, never and never again.
Na hata rais alijipa ujasiri wakati mmoja, naye akasema never and never again, kwamba hatutakubali na hatupaswi kurudi tena kwenye chaguzi zilizofanyika mwaka 2019 na chaguzi za mwaka 2020. Na ndugu zangu, mtakumbuka viongozi wanaopatikana kwa najisi ya uchaguzi usio huru na wa haki ndio chanzo cha maafa na mataabiko ya taifa letu. Serikali yetu inadharau sana hisia na mawazo ya Watanzania wote walio nje ya chama chao cha Mapinduzi. Serikali imejaa kiburi, imejaa kutisha, imejaa kufanya mambo ambalo hayaleti utengamano wa kitaifa, bali inaleta mgawanyiko na mpasuko mkubwa katika taifa letu. Kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, busara na hekima za wengine kwao ni uvundo. Sasa maazimio ya kamati kuu. Ndugu wa Tanzania wenzangu na waandishi wa habari, kwa kuwa mapendekezo yetu yote yameonekana kukataliwa, hivyo basi chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Naomba nirudie. Chama kinatangaza maandamano ya amani ya kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania. Ndugu wanachadema,
Ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hivi, na hiyo nasema nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa nikiwaambia CCM na waambie vile vile na vyama vingine vile, lazima msikilize wananchi wanasema.
peoples, peoples. Ndugu wanachadema, mmesikia kauli ya Mwalimu ambayo wote tunamuita na tunamheshimu kama baba wa taifa letu. Baba wa taifa amezungumza mambo mengi kwa nyakati tofauti. Wenzetu hawamheshimu hata muasisi wa chama chao. Tanzania ni yetu sote na hatuna budi kuilinda na kuipigania kesho yetu na kesho ya watoto wetu iliyo bora zaidi. Sisi kama kizazi tutakapokosa ujasiri wa kusimama na kusema basi imetosha, tutajenga taifa la watu waoga, taifa la watu wasio na ujasiri, na tutakuwa a laughing stock kwa mataifa yote yanayotuzunguka. Mimi nilikuwa mtetezi mkubwa wa maridhiano kwa sababu niliamini maridhiano ni jambo la msingi katika nchi. Na hata wenzangu walivyonitaka mapema, mwenyekiti, toka kwenye maridhiano, mimi bado niliamini kuna nafasi ya maridhiano, kwa sababu maridhiano hata kwenye vitabu na maandiko matakatifu ni jambo lililo bora. Lakini sasa nimejidhihirisha bila woga kwa miswada ambayo Watanzania wote wanaiona. Viongozi wa dini wamesema, viongozi wa asasi zisizo za kiraia wamesema, mahakama zimesema. Hawa watu wametia pamba masikioni, wanakuja na miswada na kupuuza maoni ya wengine kabisa kabisa. Sasa hapo Mbowe nifanyeje?
Ni lazima nikubaliane na wenzangu wote kwamba sasa ni lazima tuanze mapambano na tuwe tayari kwa chochote kitakachotokea. Peoples! Peoples! Mko tayari? Mko tayari? Asante. Ndugu wa Tanzania na wanachadema mnaonisikiliza, kuhusu kupanda kwa gharama za maisha nchini, Kamati Kuu inaitaka serikali kuchukua hatua madhubuti ili kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wake, ikiwa ni pamoja na: moja, kupunguza kodi na tozo kwenye bidhaa na huduma muhimu kwa wananchi. La pili, serikali iondoe matumizi ya anasa na yasiyo ya lazima serikalini ili kuokoa mapato makubwa ya kodi za wananchi ambayo yanapotea kwenye matumizi ambayo yangeweza yakaachwa kwa sababu sio ya lazima. Serikali yetu ni serikali ya anasa. Na inawezekana viongozi wa serikali yetu, sio inawezekana, ndio hivyo ilivyo, wale wanaofanya maamuzi kwa niaba yenu, kwa niaba yetu, wanaishi maisha mazuri, wanasoma watoto wao shule nzuri, hawana shida ya umeme. Umeme unapokatika, wao wana jenereta zinazoendeshwa na mafuta ya kodi za wananchi. Wao hawapandi daladala, wana magari mazuri ya gharama kubwa yanayolipiwa madereva, enezwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo wananchi wanapolalamika ugumu wa maisha, hawa hawaelewi. Wananchi wanavyolalamika na kunung'unika mtaani, hawa hawasikii. Wanaendelea kufanya maamuzi bila kujali hisia kabisa kabisa, hawaguswi na hisia za Watanzania. Tunajiuliza, hawa watu hawana vyombo vya kufanya research wakajua hali halisi ya Watanzania. Watanzania wanazidi kuwa fukara katika taifa ambalo lingestahili kuwa na neema kubwa. Viongozi wanaofanya maamuzi ya matumizi ya kodi za wananchi, wao wana maisha ya furaha, wana maisha ya amani, hawana tabu zinazowasonga Watanzania. Chadema tunasema hii serikali haijui kilio cha nchi yake yenyewe. Kinaongoza watu wenye mataabiko makubwa, kinaongoza watu wenye umasikini na maumivu makubwa, kinaongoza taifa la watu wenye njaa. Na sio njaa ya kukosekana kwa chakula nchini, ni njaa ya kukosekana kwa kipato cha kuwafanya wananchi wapate milo iliyo bora, milo mitatu. Watoto wetu wanataabika. Ripoti zinasema hata watoto wetu wengine siku hizi wanapata udumavu wa akili kwa sababu ya udhaifu wa lishe wanaoipata. Tunadhalisha taifa la hatari kwa siku za usoni. Kwa hiyo Chadema tunasema nini? Serikali ije na mkakati makusudi wa kupunguza gharama za maisha ili fedha hizi ziokolewe zikawe pengine ruzuku ama zireplace kodi ambazo Watanzania wa kawaida wanatozwa kupitia huduma na bidhaa. Serikali hii ithibiti rushwa na ufisadi uliokithiri serikalini kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Kila siku zinatoka hizi ripoti, watu wanazidi kuumizwa, watu wachukuliwi hatua. Hutaona viongozi wanafanya ziara huko wanakemea kemea, lakini huoni action madhubuti ikifanyika dhidi ya watu, mashirika na wizara na taasisi za umma ambazo zimefuja mabilioni na mabilioni ya fedha za walipa kodi wa nchi yetu. Hivyo basi, serikali itengeneze mpango na mkakati mahususi wa kukwamua wananchi na hali ngumu ya maisha, ikiwa ni pamoja na kushusha bei ya bidhaa muhimu na kuweka ruzuku kwenye baadhi ya bidhaa ili wananchi wakayafurahie maisha yao.
Ndugu wanahabari, uamuzi huu tunaozungumza unafuatia miaka miwili ya frustrations ya kudili na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania wamelalamika kila mahali, sio wanachadema peke yao na vyama vingine vya siasa, mitandaoni, waandishi wa habari. Hawa wenzetu wangekuwa watu wa kusikiliza, wangesikiliza. Sisi Chadema tumevaa jukumu hilo. Tutawaunganisha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Tutatembea barabarani, tuko tayari kwa lolote. Na kama serikali ya CCM inafikiri ni masiara, watakuja siku moja kusikiliza maneno ya Mwalimu. Mnasemaje wanachadema? Mnasemaje wanachadema? Tarehe ngapi nimetangaza kuanza? Tarehe ngapi kuanza? Hiyo tarehe kuanzia leo naagiza viongozi wa chama wa mikoa yote ya Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania kuanza maandalizi. Tunataka serikali ijue this time around we are very serious. Kuanzia sasa viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa kata, viongozi wa mitaa, tunataka maandalizi yafanyike katika kona zote za jiji la Dar es Salaam. Tutaratibu jambo hili kuanzia sekretariati ya taifa kwa kushirikiana na uongozi wa kanda na ngazi zote za kiuchaguzi ndani ya chama chetu. Wanachama wetu mahali popote waelewe, wahamasishe majirani, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuwafanya CCM wakaelewa kilio cha Watanzania bila kupita ruti hiyo. Na waonya, ni ruti yenye maumivu lakini ya lazima. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Mko tayari turudi tena kwenye uchaguzi kama 2019? Tunawaambia CCM uvumilivu wetu sasa umefika kikomo. Kama wanataka kuwa serious, waondoe miswada hii, kwa sababu hii nchi kwa hasira ya Watanzania haitakuwa salama. Sisi Chadema tunapenda nchi yetu iwe ya amani na umoja. Ndio sababu Mbowe nilipigana siku zote. Nimeishia mikutukanwa kwa sababu wao wameridhika tubaki na mfumo kama ulivyo. Sasa sisi ni kitu kimoja. Na wale wote wanaofikiri chama hiki kina mgogoro watasubiri sana. Wote wanaofikiri kwamba kuna mpasuko Chadema haupo na hautakuwepo. Tutakilinda na kukihami chama hiki kwa gharama yoyote. Umoja wetu ni wa muhimu kuliko mtu yeyote mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama wanachadema tuna haki na wajibu wa kukilinda chama chetu, kulinda matamanio ya Watanzania, kupooza hisia za wananchi. Tunawataka wananchi wajue wana jukumu la kubeba mzigo huu kwa mikono yao na miguu yao. Tutaingia barabarani, sio kufanya vurugu. Tutaandamana kwa mamia na maelfu, hatua kwa hatua, hadi siku serikali itakapojua kwamba kilio hiki sio cha Mbowe, wala kilio hiki sio cha kamati kuu ya Chadema. Kilio cha gharama ya maisha, kilio cha mifumo huru ya uchaguzi ni kilio cha Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote. Uongo kweli jamani? Kwa misingi hiyo basi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze njia. Tunaomba asasi za kiraia Tunaomba vyama vingine vya siasa vilivyo serious. Tunaomba makundi mengine yoyote ambayo yanafikiri demokrasi ni muhimu kwa taifa letu. Tunawaomba hata wana CCM wenye hofu ya Mungu, tushikamane katika hili, tuilinde nchi yetu, tuiokoe kesho yetu, tuokoe kizazi cha kesho. Hii ndio lugha CCM wataweza kuielewa. Lugha nyingine zote Mbowe nimeshindwa. Kwa hiyo naomba niwashukuru, niwaombe sasa twende tukafanye kazi, twende tukajipange, tukaliamshe jiji la Dar es Salaam. Mageuzi popote duniani huanzia katika miji mikuu. Kenya mageuzi yanaanzia Nairobi siku zote. Lusaka Zambia ndio chimbuko la mageuzi katika nchi ya Zambia. Lilongwe Malawi. Lakini Dar es Salaam inaonekana iko kimya. Sio kwa sababu imeridhika, ni kwa sababu imeamua kuwa wastaarabu. Tunawashawishi sasa huo ustaarabu ufike mwisho, ili taifa hili likaongozwe kwa misingi ya haki, tukawapate viongozi wanaotokana na sifa bila kujali chama chao. Tuwe na wabunge walio halali wenye legitimacy ya kukaa Dodoma na kukusanya posho, ili watunge sheria ambazo ni zinakwenda kutenda haki kwa taifa letu. Tuwe na madiwani na mamea wenye viti wa mitaa bila kujali chama, ambao wametokana na ridhaa ya wananchi. Tumepewa viongozi ambao wote tunajua hawana legitimacy. Kwa hiyo taifa letu leo linataabika kwa sababu hiyo, na tunaona mwelekeo wa serikali na Chama cha Mapinduzi ni kuturudisha kule kule. Tunataka viongozi watakaopatikana katika awamu inayokuja ya uchaguzi watokane na uchaguzi ulio huru na wa haki. Hawa ambao ni wafaidika wa mfumo huu haramu hawataki hayo mabadiliko, tukawalazimishe wayakubali mabadiliko. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Huo ndio ujumbe wa chama. Mungu awabariki sana. Asanteni. Peoples. Peoples. Asante sana.
Ni vizuri sana wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hili. Na hiyo nasema nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru kwa ujumbe huo kwa taifa. Tutoe nafasi sasa kwa waandishi wa habari kama kuna ambaye ana swali linalohusiana na tamko la mwenyekiti wa chama taifa. Karibuni ndugu waandishi wa habari.
Kiango Mwananchi anasema maridhiano, unajiunga na wenzako kivipi? Chama cha siasa ni kisima cha fikra, na asitokee binadamu yeyote akafikiri kwa kuwa kwenye chama kimoja wote mtafikiri mamoja. Ni against human nature. Hata kwenye familia yako, wewe na watoto wako na mke wako mnadifa katika issues, lakini mkidifa kwenye issues is healthy. Kwa hiyo sioni mnaonaje kwamba kwa kuwa na viongozi na mawazo tofauti yanayokinzana eti ni mgogoro. Si mgogoro, ni kutofautiana kwa fikra. Na mnapotofautiana kwa fikra, mnakaa mnayazungumza, Mnafanya maamuzi kwa kadiri muda unavyoruhusu. Sasa kwenye issue ya maridhiano, ni kweli nilimwamini Mama Samia kwa sababu alisema na alitangazia taifa. Mtakuwa watu ajabu sana waandishi wa habari kama hamwezi kufanya reference kauli za Mama Samia alizotoa mara ya mwisho siku anaruhusu mikutano ya vyama vya siasa tarehe 3 Januari mwaka 2023, vina conclude inachokisema. Commitment ambayo Mama Samia alitoa kwa makamu wa rais wa Marekani Harris, kwamba yuko tayari hata kupoteza urais wake lakini alete mageuzi makubwa katika nchi yake. Huyu mama nimekaa naye vikao, tumekaa vikao. Ni kwa nini nisingestahili kumwamini? Lakini leo nasema simwamini, siamini chama chake kwa sababu miswada yake haiakisi R4 anazozihubiri yeye na wenzake. Kiongozi unapashwa to walk the talk, kwamba unatembea kwenye maneno yako unayoyatoa, na maneno yako hayapimwi kila siku, yanapimwa kwa wakati. Mazingira yaliyokuwepo mwaka jana sio mazingira yaliyoko mwaka huu. Mimi binafsi niliamini kwa sababu niliongoza mazungumzo yale. Unapokaa na watu wazima wakakiri, wakakubali, kwa nini usiwaamini? Kwa hiyo tulisubiri ifike hatua miswada itakapotoka tuione miswada inaakisi kile tulichokizungumza. Miswada imetoka, hayakupuuzwa tu ya Chadema, hata ya kikosi kazi yamepuuzwa, ya waangalizi wa kimataifa yamepuuzwa, ya maelekezo ya mahakama yamepuuzwa. Mimi Mbowe ni nani ning'ang'anie kwamba hawa watu wana nia njema wakati is black and white? Yawezekana ndugu yangu Marwa kule mwanzoni yeye alijua CCM hawaaminiki. Sisi tumekwenda the whole length, yani tumekwenda mbio zote mpaka mwisho, tumejidhihirishia wenyewe. Labda mwenzetu wewe ulikuwa na utaratibu wa ndani kwa ndani kujua hawaaminiki, sisi hatujui. Lakini pamoja na kutokuaminika kwao, wanapojitokeza viongozi, watu wazima, wanasimama mbele ya vyombo vya habari, wanasema tutaipigania haki, tutarekebisha. Kumbukeni 4R ni nini? Reconciliation walisema wao, reconstruction, reforms, resilience. Iko wapi katika hii miswada minne? Kwa hiyo ningetamani watu walione hivyo. Sisi ndani ya Chadema tumeexplore kwa muda mrefu, tumeridhika baada ya miswada kuonyesha black and white kwamba hakuna reform hata moja inafanyika, ila kuna kitu kinachoitwa cosmetic change, kuita watu makongamano, vikao, maazimio yanafanyika, picha zinapigwa, alafu watu wanaambia dunia, mnaona Tanzania tunajadili reforms, lakini miswada yenyewe unaona kabisa haikiri unachokizungumza. Kwa hiyo Marwa ananiuliza, una regret kuamini CCM? Of course. Kama watu wanakuwa hawaaminiki, wewe utachekea. That's why I'm standing here. Ndio testimony kwamba siwaamini tena, kwa sababu wamedhihirisha pasipo shaka kwamba hawa hawaaminiki. Sasa maridhiano haijaigharimu Chadema. Kwa hivyo nasema maridhiano yamekugharimu wewe na chama chako, haijatugharimu, yametukomaza. Nitajibu swali lako la pili ambalo lilizungumza ndugu yangu Marwa kwamba kwa nini Chadema tunataka kutafuta tu ruti zetu wenyewe, hatufuati channels ambazo ni sahihi. Swali lako linagongana tena na mwenzako Tony Alfred wa The Chanzo aliuliza mbona mmepeleka maoni kupitia katibu mkuu. Chadema tunafahamu taratibu za kutunga sheria, na hofu ni jambo la msingi wakati wote. Maoni yetu tumepeleka bungeni kwamba tulisema tutatumia kila avenue, kila njia iliyopo tutaitumia kujaribu kuipata reform tunazozitaka. Kwa hiyo sio kwamba tunasema hapa na tukupeleka maoni, tumepeleka maoni bungeni. Lakini vile vile watu wetu na viongozi wetu kadhaa waliopeleka mawazo bungeni waliona kabisa namna ambavyo kamati ya bunge ilikuwa imejipanga kutetea hoja za serikali. Na sisi tunachokisisitiza katika reform, waandishi wa habari na Watanzania mnielewe, mabadiliko yoyote ya kiuchaguzi na kikatiba ni lazima wakati wote yalenge kujenga a national consensus, muafaka wa kitaifa. Hiyo ndio ndoto ambayo mtu yeyote mwenye akili timamu atakuwa anaipigania. Bunge la Tanzania kama lilivyo leo limekosa legitimacy, japo ni legal. Sasa tutofautishe maneno mawili, legality and legitimacy. Bunge ni legal, lina legality kwa mujibu wa katiba ya nchi. Utawala wa Mama Samia una legality, lakini tunauliza legitimacy. Sasa tunasema ili tupate mwafaka wa kitaifa ni lazima yatengenezwe mazingira ambayo wadau wote, na sio Chadema peke yao, wadau wote waone sauti zao na mawazo yao yameheshimiwa. Sasa kama hatujaheshimiana huku nje, unategemea hiyo heshima tutapeana ndani ya bunge la upande mmoja? Na ndio sababu tulisisitiza kwamba kuna masuala ya kitaifa yenye kuhitaji mashauriano ya watu, makundi mbalimbali, yatengeneze the national consensus, ili hata bunge likipelekewa lijue mawazo haya sio tu kuitetea serikali, ni mawazo ambayo yamechukuliwa ya watu wote, vyama vya siasa, taasisi za dini, mashirika ya kimataifa, maelekezo ya kimahakama, ili tutengeneze taifa lililo bora la wote kuishi kwa furaha. Uko tayari kueleza umma kwamba Samia ni sawasawa na Magufuli? Siwezi, kwa sababu hawafanani, ni watu wawili tofauti. Wewe tangu lini mama yako na baba yako wakafanana? Unajua maswali mengine ni uchokozi. Ndugu yangu Maro mchokozi sana. Magufuli ni Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameshatangulia mbele ya haki. Msinipe kazi mimi ya kuanza kusema mwanamke na mwanaume wako sawa. Hapana. Hawa ni dunia mbili tofauti. Hawa watu ni binadamu wawili tofauti. Kwa hiyo tafadhali msiniingize kwenye mambo ambayo hayana msingi. Lakini nataka mtambue kitu kimoja. Hatupaswi kujenga chuki katika taifa. Lakini kutokujenga chuki hakuna maana tuache sisi kupigana kuitafuta kweli na haki katika taifa letu. Aidan wa Jambo, swali lake ni lile lile kwamba tulipeleka maoni bungeni kugeresha tu, lakini tulikuwa tumeshajipanga kama kamati kuu kuandamana. Maamuzi ya kamati kuu ni mlolongo wa majumuisho ya research ya mambo kadha wa kadha ambayo ninaeleza kwa kirefu sana hapa mapema. Tukafikia sasa conclusion kwamba jamani, hapa tulikofika we are wasting more time na uchaguzi unakaribia. Wala hatuogopi kwamba eti tunaweza tukafika mahali tukashindwa uchaguzi au tukashindwa kufanya maandamano. Mkumbuke mwaka 2020, 2016 tulipanga maandamano ya UKUTA.
Tulijitoa kwenye maandamano yale baada ya viongozi, jopo la viongozi wote wa kiroho kufuata uongozi wa CHADEMA kututaka tusitishe kwa sababu yangesababisha maafa makubwa katika taifa na umwagaji wa damu. Kwa sababu serikali ilipania kutumia nguvu kuyazima, na sisi tuliamini lazima tutumie nguvu yetu ya umma kupeleka hisia zetu. Kwa hiyo hatukuacha maandamano ya 2016 kwa sababu tuliogopa. Hapana. Sisi ni watu wasikivu. Sisi chama chetu kinasikiliza. Tulisikiliza maoni ya Watanzania kupitia viongozi wao wa kiroho. Utakuwa kiongozi gani anakufuata mufti, anakutaarifu, anakushawishi muache, wewe unasema tutafanya. Wanakufuata maaskofu wanasema jamani, acheni, sitisheni, mshupaze shingo. CHADEMA ni chama kinachosikiliza na kinaheshimu sana taasisi, ikiwemo taasisi za dini. Tunazipa nafasi kubwa sana katika fikra na mipango yetu kama chama. Mkifeli mtafanyaje? Hakuna kufeli mzee. Tunafelije? Tuna watu. Kwani wao wanafikiri watu hawa sio watu wa kuandamana? Hawa wanafikiri ni kina nani? CHADEMA hatujakuwa na shida ya wanachama. Uongo jamani? Brother, swala la kufeli halipo, ni maamuzi tumeyafanya kwa maumivu makubwa. Tutakwenda na tutaandamana na tutashinda. Hao ndio wahusika. Kwa hiyo maandamano tukianza tu hapa tunatosha kufanya maandamano, si ndio jamani? Na tuna mamia na maelfu na maelfu ya wapenzi wetu huko nje walikuwa nasubiri kauli ya chama. Kauli ya chama imetoka. Kauli ya chama, kauli ya chama. Mungu awabariki sana.
Peoples, tumeshamaliza maswali na hapana, hatuwezi kuwa na maswali mpaka jioni. Tuna majukumu mengine. Swali gani? Ngoja atalijibu kwa kifupi tu la maridhiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Naomba nieleze hivi. Oh, okay. Naomba niweke msimamo clear. Chama hiki ni chama kinachosikiliza. Neno umejitoa au hujajitoa halina mantiki. Iliyo na mantiki katika kikao chetu cha leo ni kwamba tunakwenda kuandamana. Lakini chama hiki hakitaacha kuamini katika maridhiano, kwa sababu maridhiano ni ungwana, ni ubinadamu. Kwa hiyo sisi kuamini katika maridhiano bado ni falsafa ya CHADEMA. Lakini tunachokwenda kufanya, tunakwenda kuandamana kwa sababu wenzetu wanayapuuza maridhiano. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yakijitokeza mazingira ambayo yanaonyesha kwamba wenzetu wamesikia kilio cha watu na wanayatekeleza, ni jambo tofauti. Ndio hicho tunachokipigania. Huko nyuma tulichagua tukae kimya, tuwe wapole, tukiamini kwamba upole wetu, ustaarabu wetu, ungwana wetu utawafanya wenzetu waone. Wametudhihirishia pasipo na shaka kwamba hawako tayari. Sasa kama hawako tayari, hata tutumie nguvu nyingine, pengine watakuwa tayari mbele ya safari. Lakini maandamano ni ya lazima, na maridhiano kama sehemu ya sera ya CHADEMA ndio roho ya chama hiki, ndio roho ya binadamu wetu. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.